Hapana, sio tatizo. Nilikuwa na
Yaani wewe sasa mkandarasi wewe unakuwa na mawazo kama utafikiri wewe sio mtaalamu katika fani hii.
Mpunga haukuhusu. Yaani wakati tunasafisha hapa kulikuwa na maji mengi.
Okay.
Maji mengi, mbona mpunga haujafa? Maji mengi kiasi gani?
Mimi nafikiri cha msingi sasa, unless wewe useme ratiba yako ndo haijakuruhusu kuja huku.
Hapo sahihi.
Ukiniambia hapo nitakuelewa. Kwamba pamoja kwamba nahitajika maeneo yote niyafanyie kazi, lakini unaona kwamba afadhali kwamba ngoja nifanyie kazi maeneo mengine, huku yanaweza kuwa yenyewe yanajipunguza.
Sawa.
Lakini huku isiwe sababu ya wewe kufanya kazi zako mpaka ufike mwezi wa 10, wakati mimi sina muda na wewe.
Hapana, hapana, sifiki.
Zaidi tuseme nilikuwa nasubiri maji yakauke.
Sawa.
Mimi mwezi wa 8 nataka mradi huo umeshakamilika.
Sawa mkuu.
Wewe utakachokifanya hapa, huyu mwananchi atakuwa yeye anakuvuna huyu, hata kesho anaweza akavuna tu. Tu mpunga tayari uko tayari. Vuna hapa, zuia maji yale yasiingie huku, toa kwa pampu yaende kwa huyu jirani, huku hapa anze kukauka kauka, ujiandae kwa kazi.
Sawa sawa.
Hata huyu mwenyewe kwanza maji sasa hivi hayahitaji huyu. Si ndio jamani?
Na hahitaji maji.
Hahitaji maji huyu. Kwa hiyo maji ya pampu yaondoke, pale panakauka. Siku ya siku ukija huku wewe unakuta pameshaanza kukauka, mambo hapo yanaenda si mita 50 mpaka pale.
Kwa mgomba.
Simple.
Sawa.
Haya na huku maji sio mengi. Tengeneza tuta ambayo inatengeneza, tenganisha huku na tenganisha huku, na tupatia nafasi yetu. Mwananchi mwambieni mpunga wake anavuna wala hana tatizo. Mambo yanaendelea.
Sawa.
Tumeelewana bwana?
Tumeelewana?
Usiseme habari ya maji, oh, forget about habari ya maji.
Okay.
Weka kule vitu, pampu ya maji, rudisha kwa huyu huku au peleka sehemu nyingine. Huyu maji hayahitaji. Atuachie njia sisi tuweze kupita.
Sawa.
Kwa hiyo nije lini nikute tayari mradi wangu mimi nije nikabidhiwe?
Leo mwezi wa 8.
Tarehe ngapi nimesema? Tarehe 8 mwezi wa 8.
Tarehe 30.
30. Ah, tarehe 30 mwezi wa 8 mimi nitakuja hapa.
Sawa.
Tumeelewana jamani?